Kuelewi, yani umebadilika kwa nini sasa hivi?
Nisikize bi mkubwa basi. Sio kama nimebadilika. Sasa mimi nakupigia video call mpaka usiku mpaka asubuhi mbona?
Eh? Kwa hiyo video call mimi ndo zinaniridhisha. Kwa hiyo hiyo video call yako unataka kuniambia ndio inaweza kuniridhisha mimi?
Sasa mbona mama alaja wako hivi kama ulivyo wewe?
Ah, hao walikuwa wanalea vizuri eh. Kwa hiyo wamekuona sasa hivi unapopendeza hivi ndio wanakuona unalea vizuri, si ndio?
Unajua wewe msamo wangu una uharibu.
Si leo utakuharibika. Leo nataka mpaka unye hapa. Hela yangu, yani hela za mishangazi wa Marekani ndo haziwaumi. Lakini za kwangu zinauma.
Yaani mama angejua anawapitia da huko.
Nitakuua. Mama eh? Haya.
Basi chukua unachotaka ukichukua.
Nakichukua naanza na kofia.
Kwa hiyo itakuwa tupigiani tena simu, si ndio?
Unapigana simu na nani? Unapiga simu shughuli iweze? Yaani vitu vangu vyote hao wanakutaka sasa hivi hao.
Unajua anacheka kwa nini?
Nataka wakununulie vya kwao.
Hii ni maajabu.
Basi.
Hivi unajua mama anajua kama mimi si aso.
Eh, uwaso eh? Mamako anatakiwa kujua kama mwanae wewe chawa. Tena chawa kabisa.
Mbona kulelewa, naona sasa, unaona sasa anavyonikuta.
Eh, mambo ya kulelewa haya.
Unaona?
Manake
Pumbavu.
Unaona?
wanasema asante ya mateke ni asante ya mateke ya asandi.
Kwa hiyo unaona hivi ukiona vimeundwa. Vime nini ujue vimeundwa. Haya, toa simu.
Unajua anacheka kwa nini?
Chochola baba simu yangu.
Hii ni maajabu.
Ukiweza show ndio uje. Sawa.
Sasa mbona maisha unafanyaga? Mbona kama michezo lakini?
Michezo eh? Tena nimesahau michezo eh? Naomba kama nataka kusahau.
Na kavikumbuka viatu. Amekumbuka viatu.
Nipe vua. Hivi viko magetoni.
Yaani kama mamangu angejua shida anazopitia da. Yaani hata hiki kitumbo kimetoka kwa sababu ya kulelewa afu ndo naachwa hivi. Inshallah, inshallah Mungu atalipa.